Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti ya asubuhi ya leo vilivyoandikwa kutoka nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu asubuhi ya leo, limeandika bima afya kwa wote ilivyopitishwa katika tanuri la moto milioni 61. Sintofahamu kauli za Makonda atinga ofisini kwa Majaliwa. Takufahamu zaidi kuhusiana na habari, kamata gazeti Mwananchi, imeandikwa katika ukurasa wa 5 asubuhi ya leo. Matumizi uhaba wa umeme nchini ukizidi kupungua. Majaji Imran Kombe aliuawa akiwa hana silaha, alihisi wale majambazi. Mkataba wa player bargaining moto bunge la charuka. Takufahamu zaidi kuhusiana na habari, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, limeandika hapo. Madhara ya kula viporo kwa watoto wadogo wagonjwa, mvua zaleta balaa da, shughuli za simama. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Moja kwa moja na kamata gazeti Nipashe asubuhi ya leo mkononi mwangu, limeandika ufisadi mfuko wa kuzikana polisi, watumishi 14 wachunguzwa tuhuma za wizi wa milioni 60. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Utakufahamu zaidi nenda hapo. WCF yaorodhesha majanga inayofidia madhila mfanyakazi, walimu wanaojitolea kutambuliwa rasmi. Mwinyi, hospitali za wilaya SMZ kuwapa chakula wagonjwa. Habari imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Ripoti maalum shule yenye vyoo vilivyotitia wanafunzi 950 hatarini kiafya, miaka 3 watumia mbadala vichakani. Takufahamu zaidi kuhusiana na habari, kama gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 10, imeandikwa hapo. Umi, leseni udereva usajili laini havitafunganishwa bima ya afya. Utaka kufahamu zaidi kuhusiana na habari, imeandikwa katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Na kamata gazeti Habari Leo mkononi mwangu, limeandika dereva atoa ushahidi kesi ya dada wa bilionea Msuya. DC Mea wafichua madangulo makahaba wazungumza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari. RC atangaza msako watoto walioolewa waliowaoa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Samia ahimiza utalii ubebe uchumi Afrika, ataja mbinu 3 kuupaisha. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi ya leo, gazeti la Habari Leo limeandika dereva atoa ushahidi kesi ya dada wa bilionea Msuya. DC Mea wafichua madanguro makahaba wazungumza. Samia ahimiza utalii ubebe uchumi Afrika, ataja mbinu 3 kuupaisha, ajivunia Royal Tour. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Serikali yapata hasara bilioni 7.8 kampuni ya Tan Oil. Kamati ya baini changamoto mifumuko ya kodi TRA. WCF yazidi kupaisha malipo ya fidia. Takufahamu zaidi kuhusiana na habari, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 7. Mitaala mipya kuanza 2027. Majaliwa aagiza wizara mikakati utekelezaji sera mpya. Na kamata gazeti Majira asubuhi ya leo mkononi mwangu limeandika RC Chalamila aridhishwa uzalishaji umeme Kinyerezi. Igunga wajenga uzio wa milioni 47 Kudhibiti upotevu wa mapato. Papa Francis asema mataifa mawili yaliyofafanuliwa vyema ni suluhisho la busara. Mambo matatu yanayoweza kuvutia uwekezaji wa Ujerumani kwenye uongozi wa Samia. Nataka kufahamu zaidi, kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 11. Makonda, CCM haina mashaka na Majaliwa. Watumishi waliohama vijijini presha juu. DC atinga kwenye madanguro ya ngono za nipe nikupe Kinondoni. Rais Samia azifunda nchi barani Afrika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi ya leo. Moja kwa moja na kamata gazeti Uhuru mkononi mwangu, limeandika miaka mitatu ya Dkt. Mwinyi Zanzibar yenye neema. Dkt. Mduma aanika mafanikio lukuki WCF. UWT yaja na kongamano kumpongeza Dkt. Mwinyi. Taka kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Uhuru, nenda katika ukurasa wa 3, imeandikwa hapo. Serikali yakamilisha mapito sera ya elimu, bunge la agiza vigogo 21 polisi wachukuliwe hatua. CCM haina shaka na utendaji wa waziri mkuu Makonda. Habari kutaka kufahamu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru asubuhi ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti la Wamachinga limeandika Makonda kutana na waziri mkuu, waziri silaha bungeni. Rais Dr. Samia atoa suluhu kuokoa utalii tamaduni Afrika. Taka kufahamu zaidi, kamata gazeti wa Machinga, nenda katika ukurasa wa 2. Habari hiyo imeandikwa hapo. Luhemeja ataka mfuko hifadhi ya jamii kuwekeza kwenye uzalishaji. Comrade Kinana ateta na balozi wa Msumbiji India nchini Tanzania. Na kamata gazeti Jamvi la Habari mkononi mwangu asubuhi ya leo limeandika serikali yatoa bilioni 1 wilayani Karatu. CCM haina mashaka na utendaji kazi wa waziri mkuu. Makonda asema ni kiongozi mchapakazi na mtiifu. Makonda asema ni kiongozi mchapakazi na mtiifu, chama kina matumaini makubwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Tanzania ni ya 3 duniani kwa mazingira mazuri kiuwekezaji. WCF huondoa mivutano na kupunguza umasikini. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo limeandika Ngoma Maxi wapewa dabi, makocha wapishana issue ya Moses Phiri, kumbe Messi Jay-Z wanaishi Bongo. Taka kufahamu zaidi, kamata gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo uweze kufahamu kuhusiana na hizi taarifa. Arteta presha kisa kichapo, ligi ya muungano ya inuka, mechi 3 zimeondoka Ihefu, toleo maalumu la michezo Zanzibar. Kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zimetokea kutoka ndani na nje ya mipaka.